Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hatimaye viongozi wa Muungano wa Ulaya na Uingereza wakubaliana kuhusu Uingereza kujiondoa. Siku ya mwisho kwa wananchi nchini Tanzania kujiandikisha kupiga kura za uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali yasema shughuli ilifanikiwa, lakini tetesi zasema tofauti. Waangalizi wa utaratibu wa uchaguzi Msumbiji watoa taarifa inayoonyesha dosari kadhaa katika utaratibu wa upigaji kura.
Na katika michezo, atiati kuhusu mchuano wa El Clasico nchini Uhispania. Mechi ya kwanza msimu huu kati ya Barcelona na Real Madrid huenda ikaahirishwa kutokana na maandamano ya kisiasa yanayoendelea eneo la Catalunya.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Viongozi kutoka Muungano wa Ulaya wamekubali kwa pamoja makubaliano yaliyoafikiwa kati ya Uingereza na Muungano wa Ulaya kuhusu kujiondoa kwa Uingereza kutoka muungano huo jijini Brussels. Viongozi wakuu wa muungano huo Jean-Claude Juncker na Donald Tusk wamesema wataikaribisha tena Uingereza kwenye muungano huo ikiwa watabadili nia. Lakini hata hivyo, kitendawili kikuu kinamsubiri Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kuhusu kuhakikisha bunge la Uingereza litapitisha makubaliano haya mapya siku ya Jumamosi. Tayari baadhi ya vyama vinapinga makubaliano haya. Beryl Wambani anatuarifu zaidi.
Marekebisho ya makubaliano yamekuwa yakisubiriwa kwa hamu na Michel Barnier alifahamu hilo.
Good afternoon. Patience is a virtue.
Alifafanua kuwa makubaliano makubwa yanahusu kuondolewa kwa kizuizi cha mpaka kati ya Ireland ya Kaskazini na Jamhuri ya Ireland.
And I already said that we had to reconcile two objectives.
Ilibidi tuainishe malengo haya mawili. Kwanza ni kupata suluhu inayofungamana na sheria katika makubaliano ambayo yangeepusha kuwepo mpaka wenye kizuizi kati ya Ireland Kaskazini na Jamhuri ya Ireland, kulinda uchumi wa Ireland nzima na hadhi ya soko moja.
First, include a legally operative solution in the withdrawal agreement that would avoid a hard border between Ireland and Northern Ireland, preserve the whole Ireland economy and protect the integrity of the single market.
Ya pili na muhimu sana kwa Waziri Mkuu Johnson ilikuwa kwamba Ireland inasalia katika ngazi ya ushuru wa forodha wa Uingereza.
Secondly, a point extremely important to Prime Minister Johnson.
Akizungumza wakati wa kutoa taarifa ya pamoja, Bwana Johnson alisema ni makubaliano mazuri na yenye usawa.
It means that we can deliver a real Brexit that achieves our objectives.
Inamaanisha kwamba tunaweza kufanikisha matakwa yetu na inamaanisha kwamba Uingereza inajiondoa kamili ifikapo tarehe 31 Oktoba, na Ireland ya Kaskazini na kila sehemu ya Uingereza inaweza kushiriki sio tu katika mikataba ya biashara huru, kutumia mfumo wetu wa kodi, kuuza bidhaa zetu ulimwenguni kote, lakini pia ina maana kwamba tunaweza kuchukua uamuzi wa pamoja kama Uingereza kuhusu mustakabali wetu.
And it means that the UK leaves whole and entire on October the 31st, and it means that Northern Ireland and every other part of the UK can take part, not just in free trade deals, offering our tariffs, exporting our goods around the world. But it also means that we can take together.
Ireland ya Kaskazini itafuata sheria za Muungano wa Ulaya kwenye kilimo na bidhaa. Aidha, itabaki katika mfumo wa forodha wa Uingereza na kufaidika kutokana na mikataba ya kibiashara. Lakini michakato ya mfumo wa forodha wa Muungano wa Ulaya pia utatumika, na bunge la Ireland ya Kaskazini litatoa ridhaa yake kwa mfumo huo kuendelea au kutoendelea kila baada ya miaka 4 au 8. Mengi ya mapendekezo haya yanapingwa na washirika wa serikali kutoka Ireland ya Kaskazini ambao wamekuwa na msururu wa mikutano katika afisi za waziri mkuu katika siku za hivi karibuni.
Je suis un homme politique. Je peux imaginer que le Premier ministre
Nafikiria baada ya Waziri Mkuu kumwambia Rais Juncker kwamba alipitisha makubaliano haya tuliyoyafikiana na ana imani kuwa ataweza kuwashawishi wajumbe wa bunge la Uingereza.
est un homme politique. Lorsqu'il dit au président Juncker ce matin
Lakini kabla makubaliano haya yajadiliwe na kuidhinishwa na bunge la Uingereza, lazima kwanza yapitie mikononi mwa viongozi hao wa EU. Wamewahi kuwa katika hali kama hii, makubaliano ya dakika za lala salama ambayo hayakuidhinishwa na bunge. Kinachofahamika ni kwamba Boris Johnson atalipa swala hili msukumo, kwani anawataka raia wa Uingereza kufahamu kuwa wakati ni sasa au sasa hivi. Beryl Wambani, BBC.
Naam, na sasa basi tunaungana na mchambuzi wetu wa siasa za Ulaya Abdul Aziz Jad. Umeona wamekubaliana, lakini kazi siku ya Jumamosi, Boris hapa ana hakikisho kweli la kupata kupitishwa uamuzi huu na bunge la Ulaya la Uingereza?
Ndio.
Mtihani upo, lakini kama tunavyoona kwanza hakuna kwanza mtu aliotegemea kwamba watapita katika mazungumzo na EU watapata makubaliano, lakini kwa kutumia msimamo wao wa kuto kutetereka na kutumia ile kauli mbinu yao kwamba it is hard but possible, yani ni ngumu lakini inawezekana, wameweza kufanikiwa kupata makubaliano na EU.
Inawezekana.
Kwa hiyo watatumia mbinu hiyo hiyo ya kuweka pressure kali mpaka dakika za mwisho, watatugonga milango yote mpaka mmoja wapo utafunguka. Kwa hiyo mbinu hiyo hiyo itatumika katika kupeleka nguvu bungeni tarehe siku ya Jumamosi.
Hebu tuangalie kwa kifupi tu makubaliano haya yana maana ipi?
Ukiangalia kiundani haya makubaliano hayana tofauti sana na yale makubaliano ya Bibi Theresa May aliyofikia kabla ya kuondoka. Tofauti yake moja ni kubwa kwamba ya mpaka. Ireland ya Kaskazini walisema kwamba inabidi kusio kuna mpaka na ina maana hivyo itabidi ibaki ndani ya mamlaka ya forodha ya EU. Tofauti ndogo iliyofanikiwa hapa kusema kwamba kiutawala itabaki ndani ya Uingereza UK, lakini kwa mamlaka ya forodha itabaki ndani ya EU, halafu UK itakuwa ni wakala wa kukusanya kodi wa EU kwa niaba ya EU kwa bidhaa zote ambazo zitakuwa zinatoka Uingereza zinakwenda Ireland, kwa sababu zikiingia Ireland ni sawa sawa zimeingia EU. Kwa hiyo utakuwa hakuna mpaka, lakini UK itachukua dhamana kwamba bidhaa zote zitakazokuwa zinavuka wao watakuwa wakala.
Ndio. Ndio. Sasa tuangalie Jumamosi hii.
Ndio.
Ikiwa atashindwa, tayari tunajua muungano wa Ulaya umesema kwamba hautaongeza muda na hautotaka marekebisho mengine. Tunaelekea wapi?
Kwanza mbinu yake kwanza amepeleka mpaka dakika ya mwisho ili asipeleke ile barua ya tarehe 18, tarehe 19 ya kuongeza muda. Kwa sababu sasa hivi kuna tegemeo la kuweza kupata suluhishi ndani ya bunge vile vile. Kwa hiyo akishindwa pale, ile barua itakuwa haijapelekwa. Na ikiwa haijapelekwa, EU tayari wamesema wao wanaendelea. Lakini itategemeana na mustakabala wa hiyo Jumamosi yenyewe. Je, atashindwa vibaya sana au atapata kura za mwelekeo? Akishindwa lakini akiwa bado ana kura za mwelekeo, EU na wao wataregeza kamba, watasema aha, kuna mwelekeo ambao tunaweza tukakubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza kuitisha kikao cha dharura cha kuongeza muda ili bunge liweze na Waingereza waweze kukubaliana kwa nyumbani.
Nataka uchambuzi mkubwa huu, lakini ndio muda huu unatupita mkono. Ni mchambuzi wetu Abdul Aziz Jad, yeye anashughulikia masuala ya siasa za Ulaya. Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Muda mfupi uliopita, makamu wa rais wa Marekani Mike Pence amesema Uturuki na Marekani zimekubaliana kuwa Uturuki itasitisha harakati zake za kipindi cha saa 120 wakati Marekani ikiondoa vikosi vyake vya Kurdi. Bwana Pence amesema amefanya mazungumzo na Rais Erdogan mjini Ankara, huku Rais Trump akisitisha na kusema kwamba anatishia kuweka vikwazo ili kudhoofisha uchumi wa Uturuki. Kiongozi wa serikali ya jimbo la Catalonia nchini Hispania ametoa wito wa kufanyika uchaguzi mpya wa kura ya maoni, akisema amani ndiyo njia bora ya kusonga mbele. Akilihutubia bunge la jimbo la Quim Torra, amependekeza kuwepo kwa Jamhuri ya Catalonia ifikapo mwisho wa mwaka unaokuja. Pia amelaumu maandamano ya fujo huko Barcelona na miji mingine. Mvua zinazoendelea kunyesha Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki zimeendelea kuharibu miundombinu zikiwemo barabara katika maeneo mbalimbali nchini humo. Jijini Dar es Salaam hii leo maeneo kadhaa yalifurika maji na kukwamisha shughuli kadhaa kwa muda ikiwemo usafirishaji. Wakazi wa jiji hilo la kibiashara walionekana maeneo kadhaa wakijaribu kukabiliana na hali hii. Leo ni siku ya mwisho kwa wananchi nchini Tanzania kujiandikisha kupiga kura za uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wakati kumekuwa na wasiwasi wa kusuasua kwa zoezi hilo, serikali inadai uandikishaji umefanikiwa kwa 60%. Na wakati huo huo, mahakama ya rufaa nchini humo jana ilipindua uamuzi muhimu wa Mahakama Kuu ya Tanzania unaopiga marufuku maafisa watendaji wa manispaa, miji na vile vile wilaya wasitumike kama maafisa wanaosimamia utaratibu wa upigaji kura. Mwandishi wetu jijini Dar es Salaam, Sammy Awami, anatuarifu zaidi.
Wananchi waliojitokeza kutimiza haki yao ya kiraia. Taarifa juu ya mwamko wa wananchi waliojitokeza kujiandikisha zimekuwa zikitofautiana.
Wananchi sasa hivi wamehamasika zaidi kuona haki itatendeka zaidi kuliko ni kipindi kingine chochote, na hili Watanzania watashuhudia. Hata idadi ya wapiga kura mwaka huu mimi naamini itakuwa ni kubwa zaidi kuliko kipindi chochote, kwa sababu sasa hivi watu wameona kwamba kumbe kura yangu ina thamani kubwa ya kumchagua kiongozi kwa ajili ya maendeleo yangu.
Lakini kwa mujibu wa wawakilishi wa vyama vya kisiasa, ushiriki kwa wananchi si wa kuridhisha.
Changamoto tunazozipata kule kwa wananchi wenzetu, wanatuambia kwamba kweli zoezi la uandikishwaji limekuwa gumu. Kwa sababu nenda kajiandikishe, mwananchi anakuambia kwamba mimi sitaweza kwenda kujiandikisha kwa sababu kutokana naenda kumpigia nani kura. Ninayemtaka kumchagua ni yule simpati. Kwa hiyo ninapoteza muda wangu, ni bora nikae nyumbani niendelee shughuli zangu.
Wakati uandikishwaji umeanza, hali ilikuwa mbaya zaidi. Lakini kuelekea ukingoni mwa zoezi hili, idadi ya waliojitokeza kujiandikisha ikaongezeka pia. Hata kama kituo hiki cha kujiandikisha hakionekani kuwa na mstari mrefu wa watu waliokuja kujiandikisha, maoni ya wengi tuliozungumza nao, mawakala wa vyama, lakini pia hata waandikishaji, ni kwamba baada ya siku hizi kuongezwa, siku za kujiandikisha, pamekuwa na mwamko mkubwa wa wananchi kujitokeza na kujiandikisha. Baadhi ya vituo wanaandikisha mpaka watu zaidi ya 400 kwa siku. Kumekuwa na hisia tofauti miongoni mwa raia kuhusiana na hali hii ya watu kujivuta kujiandikisha katika daftari hilo la kupiga kura.
Mwamko ni mdogo kwa kweli, hawajitambui hao. Laiti ende kuona ndo wajitambua, basi waende kwenda kujiandikisha na wakapata haki zao za kupiga kura.
Kuwe kuna mfumo, serikali iamue, na maana sio kama wewe leo mbunge, wewe mbunge na huyu tena mbunge, mbunge unatoka chama hiki unahamia chama kingine leo, kesho tena unachaguliwa tena wewe kwenye chama kingine tena, na maana wewe ndio unayefaa peke yako, umeona? Na ukiangalia hakuna cha maana hapo, umeona? Kwa hiyo ndio maana serikali, wananchi wanachoka, wanaona hamna cha maana, bora tu mtu asiende kuandikisha, bora yule atakayechaguliwa ndio huyo huyo ataendelea hivyo hivyo hadi siku ziende.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu. Lakini kusuasua kwa uandikishwaji kumeibua wasiwasi kwamba hiki kinachotokea hivi sasa ni picha ya kile kinachoweza kutokea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Naam, tutaendelea na taarifa hii baada ya dakika 2 za mapumziko. Hii ni London. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amewataka wabunge wa Uingereza kuidhinisha makubaliano mapya ya Brexit, yani Uingereza kujitoa kwenye muungano wa Ulaya ifikapo mwisho wa mwezi huu. Lakini haielekei kama atapata uungwaji mkono anaohitaji. Leo ni siku ya mwisho kwa wananchi nchini Tanzania kujiandikisha kupiga kura za uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati kumekuwa na wasiwasi wa kusuasua kwa zoezi hilo, serikali inasema uandikishaji umefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 60. Naam, na sasa pia tunarejelea hiyo taarifa ya watu kujiandikisha. Na sasa hivi tunaungana na mwanasheria Jebra Kambole akiwa katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam kuzungumzia uchaguzi huu. Naam, karibu. Sasa tunaangalia viongozi hawa wa serikali za mitaa wana nguvu kiasi gani kisheria hadi uchaguzi huu unakuwa na umuhimu kiasi hicho?
Viongozi wa serikali za mitaa, vitongoji pamoja na vijiji ni watu muhimu sana katika uongozi wa serikali kuu kwa ujumla, na sheria inawapa mamlaka mbalimbali ikiwemo mamlaka ya kwanza kabisa mambo ya utambuzi, kumtambua kwamba huyu ni mkazi wa eneo husika ili aweze kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wanawategemea sana viongozi ili mtu aweze kupata dhamana mahakamani, aweze kupata huduma yote ya serikali. Mara nyingi sana wanahitaji barua kutoka serikali za mtaa.
ambayo inaandikwa na hawa viongozi wetu. Lakini pia wanasimamia amani, usalama, lakini maendeleo katika level ya mtaa. Kwa hiyo bado wamekuwa wana nguvu sana. Lakini pia kuna kipindi wanasuluhisha mpaka migogoro. Kwa hiyo lazima wananchi wajue kwamba wana nguvu sana.
Ndio. Labda tuangalie tu katika taarifa yetu hapo awali, umeona wananchi kidogo wanaona hata wakipiga kura labda watu ambao wamewachagua wao hawatotangazwa. Kwani hakuna utaratibu madhubuti wa kuhakikisha kwamba sheria inazingatiwa vizuri hapa?
Swala ni la usalama wa kura na imekuwa ni kwa muda mrefu sana kuhusiana na kuwa na uhuru, kuwa na uchaguzi huru na wa haki kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa sababu katiba yetu ibara ya 21 inaelekeza kwamba kila mtu ana haki ya kushiriki katika kufanya maamuzi yanayohusu taifa lake, lakini pia yanayomuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu anapopiga kura lazima ajue usalama wa kura yake. Kwa hiyo kunapokuwa hakuna watu huru wa kusimamia uchaguzi, inatia shaka zaidi kwenye kujiandikisha na kupiga kura. Lakini pia hii hamahama ya vyama, viongozi kutoka chama hichi kwenda chama hichi, vimewakatisha tamaa sana wananchi. Kwa hiyo ukiwasikiliza utaona kabisa kwamba kuna sababu kadhaa zinazowafanya wasijiandikishe kwa wingi zaidi, kwa sababu hamna uhakika wa ulinzi wa kura zao.
Labda tuangalie ile kesi ambayo pia ulikuwa umehusika. Utakuta kwamba mahakama ya rufaa imeweza kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu na kusema kwamba wakurugenzi ambao mlikuwa hamtaki wasimamie shughuli hizo kwamba wataendelea. Sasa hebu niambie wasiwasi wenu hasa ulikuwa ni upi?
Wakurugenzi wanachaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni kiongozi wa chama cha kilichopo madarakani, lakini pia wakurugenzi hao wanawajibika kimaadili kwa kiongozi huyo, kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye uchaguzi unaokuja naye anakuwa ni mgombea. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa mtu ambaye amekuchagua kumuonea au ni rahisi sana kumpendelea mtu ambaye amekuchagua yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni katika harakati ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo itakuwa inasimamia uchaguzi wa huru na wa haki. Kwa wakurugenzi kuendelea kusimamia, ambao wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, inakuwa ina shaka sana kujua namna gani wanaweza kutenda haki kwa vyama vingine.
Naam, asante sana Jebra Kambole. Ni mwanasheria huyo kutoka nchini Tanzania. Na tukisalia katika masuala ya uchaguzi, tume ya uchaguzi ya Msumbiji imesema haitotangaza matokeo ya awali katika uchaguzi wa rais. Tume hiyo inasema kuepuka mkanganyo itatangaza matokeo kamili mara tu kura zitakapomaliza kuhesabiwa. Hii leo waangalizi wa kimataifa wametoa taarifa zao kuhusu utaratibu wa uchaguzi. Taarifa waangalizi wa Jumuiya ya Madola imetaja madai ambayo yanaleta wasiwasi, ambayo yanataja mengi pamoja na kutishwa kwa wapigaji kura kutoka pande zote. Tumezungumza na mwenyekiti wa waangalizi wa Jumuiya ya Madola Kalonzo Musyoka saa chache zilizopita.
Walijitokeza kwa wingi. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa Maputo na wenzangu wengine walielekea upande wa Zambezia na vile vile upande wa Nampula. Kwa hivyo na kuna eneo moja huko karibu na Tanzania ambapo kulikuwa kunahofiwa kwamba huenda pengine kwa sababu kuna wanaharakati wengine kule ambao hawaeleweki wakatatiza mipangilio ya kupiga kura. Lakini yote kwa jumla ilikuwa shwari, na hata wakati tunazungumza hii ni siku ya tatu ya pili tangu kumalizika kwa kupiga kura, na wenyewe walijitokeza kwa wingi sana.
Ndio mheshimiwa, unasema hali ni shwari, lakini tumeangalia taarifa yako na taarifa yako imetaja vitu vingi tu, imetaja mambo ya vurugu, imetaja mambo pia ya kura kushindiliwa kwenye maboksi ya upigaji kura. Taarifa kidogo inaonyesha hali si sawa. Sijui unaweza kusema nini?
Nadhani Mariam, kilichoko ni kwamba wenzetu ambao wako maeneo hayo walisikia allegations na kwamba tu ni watu wana upande wote, pande zote mbili, hasa tuseme upande wa Frelimo na upande wa Renamo, kulikuwa na hali ya mabishano na wengine kusema hiki na kile, lakini bado hatujapata habari sahihi ili kujumlisha kwamba mambo haya yalifanyika.
Ina maana maeneo hayo ambayo kumekuwa na mkanganyo kama huo, mlikuwa hamna wawakilishi ambao wangekuwa wanafanya mambo ya uangalizi?
Tume yetu ya kutoka nchi za Commonwealth ambao nilifanikiwa mimi mwenyewe kuiongoza, kulikuwa na wenzetu ambao tuliwatuma, wengine wakaenda kama ambavyo nilitangulia kutaja. Kwa hivyo kulingana na vile tulivyokuwa kikundi ambacho pamoja na Secretariat yetu walikuwa watu kama 10 hivi, na kwa hivyo tulijitahidi jinsi tulivyoweza.
Ukizungumzia eneo la Gaza, inasemekana kwamba kuna watu wengi hawakupata fursa ya kupiga kura kutokana na swala la vurugu. Sasa nyinyi kama waangalizi mnaona kama hapo haki imetendeka na kusema kwamba hali ilikuwa shwari?
Mariam, Gaza, asante, asante. Nadhani kwamba Gaza ni eneo ambalo linamilikiwa kwa upande wa wingi wa wapiga kura na wanaharakati, nadhani ni eneo la Frelimo, lakini ukiwa unazungumzia upande wa Nampula, ndio kuna wana Renamo kule, na huku tumetaja vile vile, tukipata habari kamili basi tutaweka kwa ripoti yetu ambayo itakuwa ya mwisho.
Naam, ni Kalonzo Musyoka huyo ambaye ni mwenyekiti wa angalizi wa Jumuiya ya Madola kule Msumbiji. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu tena, na sasa ni fursa yake Wazir Khamsin.
Asante sana Mariam, na tunaanza kwamba msimu huu kati ya Barcelona na Real Madrid huenda ikacheza sehemu nyingine kutokana na hali tete ya eneo hilo. El Clasico ilipangwa kufanyika katika uwanja wa nyumbani wa Barcelona wa Nou Camp wiki ijayo, lakini kumekuwepo na maandamano katika mji huu mkuu wa Catalunya kuunga mkono viongozi 9 waliotaka kujitenga na ambao walihukumiwa kufungwa jela siku ya Jumatatu. Polisi na waandamanaji walikabiliana katikati mwa jiji mapema wiki hii. Mchezaji wa Manchester United Paul Pogba hatocheza mechi yao ya Jumapili ya ligi kuu ya England dhidi ya Liverpool kutokana na jeraha la mguu. Kuna wasiwasi pia kuhusu goalkeeper wa United, huyu hapa David De Gea anafanyiwa uchunguzi zaidi. Matokeo ya vipimo hivyo ndiyo yatabaini kama atacheza au la. Mwargentina Sergio Romero atachukua mikoba yake kwenye mechi hiyo na Liverpool katika uwanja wa Old Trafford. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hii leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wake wa kuwania kufuzu fainali za CHAN dhidi ya Sudan kesho eneo la Omdurman. Kocha wa Tanzania Etienne Ndayiragije anasisitiza kuwa licha ya timu yake kusuasua katika mechi ya mkondo wa kwanza, ana imani wataifungisha virago Sudan. Vijana wa Khartoum walipata ushindi wa goli 1-0 katika mechi iliyochezwa Dar es Salaam. Mchuano huo wa marudiano utachezwa katika uwanja wa timu ya ligi kuu nchini Sudan, El Merreikh. Ndayiragije anasema Watanzania waunge mkono ili wamalize kazi vyema kama walivyopanga.
Kwanza ni dua, tuombee Mungu kwa kila kitu, unajua Mungu ndo anapana, ila tuna imani kuwa support yao wakituombea, na vijana wameahidi kuwa kweli wanataka kujitoa, itakuwa ni mechi yetu ya maisha, tunaenda kujitoa, tumia nguvu zote tunazo kwa plani ambayo tumepanga.
Na tuliweza kukaa chini kuongea, tukakubaliana wenyewe na tumeweza kujiandaa kwa nguvu, kila mmoja akilijua kwamba hii mechi ambayo tuna hii ambayo ya kesho ni ya kufa na kupona. Kwa hiyo kila mmoja yani kesho akipata nafasi, ataipata nafasi, mimi na imani atatumikia zaidi ya ambayo tulivyojituma Tanzania.
Na bondia wa Marekani Patrick Day amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 27. Alikuwa mahututi kuanzia Jumamosi alipoangushwa katika raundi ya 10 ya pambano la uzani wa Super Welterweight dhidi ya Charles Conwell. Conwell aliandika ujumbe wenye hisia ya huzuni kwa Day baada ya pigano hilo, akisema haikuwa nia yake kuona kilichotokea. Naam Mariam, ni hayo tu katika michezo leo.
Asante sana Wazir Khamsin, na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi ni Wazir Khamsin.
Mariam Omar, lala unono.